Ameandika hii.
Si hivyo namaanisha.
Alafu yeye pia amekuandikia nini? Fuck. Hii ni nini? Ati sawa, you forgot your pink dress. Kai.
Kitu inaendelea, hakuna kitu yenye inaendelea.
Nini endelea na father?
You can go and confirm to him with the priest.
Why is this na nani? Na nani? Na nani?
There's nothing.
Let me tell you. Let me tell you.
There's nothing.
We have made all this miaka mingi sana. Lakini ujinga yako ni umebomoa. And I'm telling you that for free. Let me tell you, hakuna siku.
Please, babe.
Sikiza, usiwahi niita baby. Unasikia? I have really sacrificed a lot.
Umeniharibia boma yangu. Mbona aje?
Nime sacrifice a lot for this lady.
Mbona umeniharibia surely?
Na hata mwenyewe anajua. Hata mwenyewe umepitia simu yangu. Mimi na ukora yote hapa.
At home.
Now, this is what she does in my back. Nobody, no wonder mtu aliniambia hata hii marriage it doesn't work. Marriage is a hoax. Kumbe ni scam. Toka usinishike. Tana mimi.
Oh, habari zenu?
Oh, poa sana.
Yeah. Nilikuwa nauliza, natafuta nyumba huku area.
Yes. Okay.
Kwa natafuta two bedroom. Mnaweza kuwa mkijua place naweza pata pengine area.
Hii place tujakaa vile pia tu si ni wageni tujakaa vile like tumekaa. I think this is the second.
Nimekuwa nikiangalia angalia nikitafuta huku, nilikuwa nimeona tu niulize watu
Yeah,
Okay.
because unajua nyinyi pengine mnaweza kuwa mkijua mahali pengine naweza kuwa naweza pata yenye mnajua hata kwenye mnaishi pengine.
Okay. Not really vile. You know, tunajaribu kupiga piga hata stroll mchana mchana hivi.
Okay.
at least tuangalie angalie.
Tukue familiar na hii area.
Yeah.
Oh, mjakaa huku sana?
Hatujakaa huku sana.
No, the second month, si ndio?
Yeah, the second month.
Yeah.
Asa ya 2 months lazima mkuwe mnajua hadi kwenye mnaishi pengine mwezi kuwa mnajua kanyumba.
Mostly mi labda mi nakwanga mtu busy, naendanga job, narudi usiku.
Madam, nyumba hivi?
Maybe nikuulizie.
Ehe.
Yeah.
Unajua nimeuliza hivyo sababu unajua nyinyi pengine unajua ukienda ukiulizanga watu unapatana na watu fulani unawauliza, unapatana na watu wengine unawauliza kwa gate zao, wengi wakuangi wakijua kama kuna nyumba, lakini ukipatana na watu tu strangers, watu from nowhere, mnaweza kuwa mkijua mahali pengine hata kwa ile ploti ama ingine yenye mnajua. Unaona? So si mimi naitwa Samaritan na apart from kutafuta pia nyumba, naenda nikiambianga watu wani subscribe kwa channel yetu inaitwa Eastern TV.
Okay.
So mostly tukitafuta nyumba tukikosa na tupatana na watu wazuri kama nyinyi, tunawaambia mtu subscribe.
Okay.
We work with a YouTube channel called Eastern TV.
Okay. Oh,
Kuna mtu ambaye ako pale, mostly tuna recording, unaona huko hivi kuna ule jamaa ambaye ako na kamera, najua ulikuwa ushamuona, that's why pengine umeuliza.
oh, but Oh, because sasa unajua most of us
Venye umeona hapa, we normally record our interviews randomly. Najua kuna mtu unasimamisha hataki kusimama, unaona mwingine unasimamisha hata
Okay, unajua niko concerned na privacy yangu sana.
oh, privacy hiyo naelewa, hiyo naelewa mzito, lakini it's not a bad thing as you can see, Venye unaitwa nani?
Yes.
Unakuita nani?
Mi naitwa Edwin.
Edwin. Madam unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Catherine and Edwin. Venye mmeniambia that your couple, you fit in our shows.
Yes.
These are husband and wife.
Okay. Okay.
Wamekaa chini kwenye studio zetu, tunaongea, wanapatia watu advice kuhusu mambo ya relationship.
Oh, okay.
Unaona?
Naelewa.
Kama saizi ningeuliza tu, it's counseling, unaongelesha watu after kuongelesha, mnauliza tu maswali watu, inakuwa ni kama question answers.
Counseling.
Mtu anapiga simu anauliza ndoa yangu ikiwa na hii problem nafaa kuisortaje?
Oh.
Unaona?
Oh, okay.
Na nyinyi already juu nimekutana na nyinyi hapa, you give me like your story kidogo tuone kama mnaweza qualify to be you know nini.
No.
Madam Catherine, eh?
It's okay, we can try. We can try.
Ni kitu by the way si free. I'm going to give you like si umeona shika.
Okay.
I'm going to give you 5000. Tukaribia tu pale kwenye mtu.
Wow. Okay.
Nimekaa hapa the whole day naongelesha watu. Hakuna mtu mwenye anakubali kusimama. Shughuli ni gani sahi?
Oh, unajua saizi niko nimefunga shule, mi ni mwalimu.
Oh, you are a teacher.
I'm a teacher, yeah.
Okay.
But unajua it's holiday season.
Yeah.
So saizi niko nyumbani, maybe until next week tukifungua shule ndio nitarejea shuleni.
Oh, okay.
Yes.
Catherine, what do you do?
I'm a nurse.
Uh-huh. Oh, nurse.
Yeah.
Oh, nilisikia mlikuwa mmeplan migomo.
Yes.
Ama ni madaktari wana what is the difference between nurses and doctors? Pengine kuuliza.
Okay, we are all medical practitioners, so we under that nini ya madaktari, but pia kuna union yenye inadeal pia na nurses peke yake.
Ah.
Yeah.
Na sasa mlikuwa mnaenda wapi?
Ah, tulikuwa tunapata tu a morning
Tulikuwa tunatembea tu.
Oh.
stroll, unajua sasa ni vile niko home hivi,
Yeah.
Ehe.
at least napata time ya kuona neighborhood hivi hivi hivi.
Nimekaa mkurealize watu wengi wakinotice wa kwenye kamera wapendangi kuniambia kwenye walikuwa wameenda.
Ah.
Kama mlikuwa mnaenda shopping mnaniambia. Kama pengine mlikuwa mmeenda mahali fulani. Huyu ni jamaa wetu ambaye anaitwa Jesse.
Oh,
Jesse is our camera person.
Okay.
He is a friendly guy.
Okay.
Na mostly tumekaa chini, tunaweza simama hapa hivi, tunaweza simama hapa hivi.
Okay, no problem.
Tumekaa chini na tukadiscuss kuhusu hii mambo ya channel yetu.
Yes.
And we really want to take Eastern TV to the next level.
Okay.
And mbeleni tulikuwa tunapeana pesa kidogo sana. We used to give out 2000. Lakini tukaangalia tukaona most of the people ambao tunakutana na wao, watu wako na mashida mingi. Tukasema tukiongea na nyinyi hapa tukaifanya ikakuwa 5000. Lakini kuna wakati hata tukikuwa na discussion we make it like ikuwe 10,000 kulingana na that communication ambayo tumekuwa nayo.
Oh, But hata hivyo ni vizuri, unajua nasemanga sisi unajua tunapenda kutumia nasema iron sharpens iron.
Ah.
So hata saa zingine it's not all about money. As long as mnapatana na mtu, issue ideas, unajua mambo ya relationship, marriages na mambo mingi.
Ni kweli.
Maybe you could be saving somebody's married in marriage in the process.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah, so many people are tired of relationship, eh? Acha kidogo nikuwekee Edwin, nikuwekee microphone hapa hivi.
Okay. Okay.
Usiogope hii microphone, hii ni mic Catherine.
It's okay.
Okay.
Tuangalie pande hii. Mimi nilikuwa nataka kujua. I want from next week I be inviting you to our studios.
Okay. Okay.
You come and talk to people, you motivate people about relationship.
Okay.
Pengine ningependa tu kujua mmedate kwa muda upi sasa?
We are not dating, we are married.
We are married.
How many years now? Sorry.
5 years.
5 good years?
5 years.
Yes.
Yes.
Wow.
Yeah.
Yeah.
5 years.
Yes.
I love the confidence of her. Amesema 5 years. Anajivunia kuwa katika hii ndoa.
Yeah.
Catherine,
Yes.
Mulimeet aje na your lovely husband?
We met while we were in college. Yes.
Oh, you met kwa college.
Yeah.
Yeah.
Na 5 years imekuwaje kukuwa pamoja for these 5 years?
The journey has been tough, hivyo hivyo kidogo.
Msiogopane.
Alafu unajua ni mambo ya
Tuambieni ukweli, unajua people wanakuanga, ona, marriage is not a bed of roses.
True.
Yeah, true, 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 true.
Wanasemanga hivyo.
Yeah.
Iko na ups and downs, mnapitanga kwa milima na mabonde, mnakuwa na changamoto
Mm-hmm.
Ni kweli, ni kweli, yeah.
mingi. But the reason of why nimewasimamisha hapa, we just want to know how have you maneuvered 5 years. Hata nikiangalia you look so young. Yeah? What is the secret?
Yeah, we are
Katika hii 5 years, what is the secret?
Ni God.
the sick.
God.
Ni God. Ni God.
God mbele. Very important.
Yes, yeah.
Yes. Yeah, in as much as kuna mambo mingi, we have learned to understand each other, to tolerate each other. Yeah, I think that is the secret.
Yes, and to respect each other.
Yeah, and to respect each other.
When marriage for 1 month, amekuwa in marriage for 6 months na ashachoka.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
What can you advise to that lady ambaye anakutazama? Your age tu, mtu kama wewe, ako na mtoto mmoja, hata hajafikisha, hata already, hata saizi mimba haijakuwa kubwa, hata sijui kama imewekwa, lakini already ashaanza kucomplain.
Mm-hmm. Yeah.
What can you tell such a person?
Okay, I could tell.
Muangalie ako pale anakutazama.
Okay, I could tell such a person aeke Mungu mbele kwa marriage yake na pia aweze kurespect. They're supposed to respect one another. Pia like wife is supposed to be submissive to the husband na mrespect, and the husband should love the wife. Yes, but above all God mbele.
Wow.
Yes.
Ungetaka uko sawa?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Niko fine.
Kitu mzuri ungetaka kuambia your wife? Na naona mnafichana, nitoke.
Ningependa kumwambia she's been supportive, by the way.
Nikae tu hapo.
She's been a pillar to me.
Mhm.
She has always been there for me.
Mhm.
Hata unakumbuka kuna time sikuwa job, nilikuwa bado natafuta tafuta.
Mhm.
She was the one who was working and she was supporting the family.
Mhm.
So she's been a great pillar to me. She has been helping me emotion wise and everything. Let me say she's a homemaker.
Wow.
She's the one, my house is a home. Yes. And I want to tell her that she's mine.
Wow.
And I love her so much.
Let me ask you.
Yes.
Okay, mapenzi yes. Kwa mapenzi siongeangi sana.
Yes.
Let me ask you.
Yes.
For this time ambazo mmekuwa pamoja, have you ever had a major conflict?
Yeah.
That major conflict. I can tell you are a leader. Unaona, kuna maneno anataka kusema unafunika.
Yes. Yeah, unasema unajua kuna mambo lazima ipite kwa kichungi.
Utaki mshaikuwa na conflict? Leo naacha mama nani aongee sana.
Oh, of course, of course, tushaikuwa na conflict.
Yeah.
Yeah. But
Kuhusu nini? Maybe you can share with us or it's personal.
Okay, it's personal, but tushaikuwa na conflict, but we solved. Yes.
A big one, a major one, kitu kubwa. Kupigana hivi, shaikuwa.
No, no, no.
Aje kulima kofi.
Hapana, hapana, hapana.
Usiogope, hapa security iko hapa. Hapa siwezi kubali. Ama utafika nyumbani uambiwe, toka uende.
Hapana, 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 hapana.
Kuja.
Kuwa na kitu ya vita hivi kwenye nyumba?
Like, no, not physical.
Ile yenye unakumbukanga sana inakuanga gani maybe? The challenge ambayo unakumbukanga ilitingiza ndoa yenu hadi mkasikia. Maybe you can share with us. Maybe anaogopa usimpige.
Ah, hapana, hapana. So far so good. I don't think we have had a major thing. Kitu mbaya vile. Ni wakati alikuwa tu na nini ya mama ya nani ya Precious, alikuwa anasumbua kidogo kidogo. Alikuwa anasikia ni kama naweza bebe kwa mgongo niende na yeye.
Kwa nini?
Si anajua tu alikuja akasema, lakini iliisha, si ndio?
Yeah, iliisha.
After amejifungua hiyo story ikaisha.
Ah, unajua
She was too nagging, let me say that. Ulikuwa unani nag sana.
Yes.
Yes, she was too nagging.
Yeah, what makes pregnant ladies wakuwe na that thing?
I don't know, ask her. Uliza yeye, ako hapa.
I think maybe tu ni, how can I say, ni hormones ama ni nini.
What exactly?
Kuna kitu tu unasikianga tu
Unasikia kunusa duster.
Eh, ati anataka kamchanga sijui kawapi, eh?
unasikianga saa ingine hata unasikianga saa ingine hata umechoka na yeye, hata unasikia tu umeboeka,
Eh? Mm.
So when
In fact,
unaweza tu mkasirikia tu.
you are
hata kama itakuwa vita, there's a time alinifungia nje bwana.
Kwa nini?
Nilienda job bana, kurudi hiyo matime ingine, si unajua we are men.
Enda kwa malaya wako
Tukapitia mahali hivyo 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 and it was raining. Nilifika hivyo kwenda kubishabisha hivi. Kaniambia, "Go back wherever you come from." Na alikataa kufungua.
How do you deal with such?
Eh, my friend, unasikia ni kaa dunia inaweza isha.
Let me ask you.
Na saizi umechoka, kesho yake uko na class saa 2 in the morning. You need to go back to class in the morning. Yeye amekuja ni saa 5 usiku. Kunanyesha nje, nanyeshewa, niko kwa veranda. And alikataa kufungua. Ndio huyo ako hapo.
So nikuulize, yaani mimba yako ya Precious ilifanya ukamchukia?
Aki, for real.
But does this hiyo kitu ya pregnancy kisha inatokanga kabisa unaanza kumpenda tena?
Eh, inatokanga kabisa.
So ni mtoto anakuanga amechukia baba ama ni nini?
Eh?
Hata sijui, I can't, ni hormones.
Ni ama ni hormones venye tu umesema?
Eh?
Tuachane. Okay, tuachane na hiyo. A challenge.
Okay.
Na hii challenge ndio ita determine from next week Monday whether we will be calling you to our studios.
Okay.
Okay.
Na nataka tu kuuliza tu swali. Hii wakati ambao mmekuwa pamoja, ushaitamani kushika simu yake?
Yeah, wanga nashika.
Ukifanya nini kwenye simu?
Cause wanga nalipa nikienda kulipa payments like shopping ama tu kulipa something. Yeah, wanga tu nashika simu yake.
Namaanisha hivi, kushika simu uangalie kwenye messages na kitu kama hiyo.
Yeah.
Ushaipitia kwenye simu yake?
Nishapitia simu yake.
Kuangalia nini?
Messages na pia
Okay.
like nini, vitu zingine kama
Wewe ushashika yake, nasikia roho yako ina beat. Nasikia ni kama umeanza marathon.
Okay.
Ushashika simu yake?
Ah, sijaweza, but okay. Sioni umuhimu mkubwa ya kushika simu yake. Okay, of course. Mimi sina issue na simu personally. She anachukuanga simu yangu, she has all my pins. She can go shopping with my phone, she can do this. I don't think kuna issue vile. Yake pia sidhani kama nimefikia. But I think there's mambo zingine ya maana nafaa kuworry about kwa hii maisha. We need, tunasema tutajenga.
Kama
Yeah, of course.
We need to jenga, our kid is growing. Na nilikwambia mimi ni marathon pia natafuta ingine in future. So sijai kuwa na real force ambayo inaweza ni force kwenda kuni simu yake.
Tufanye hivi.
Of course sina issue na simu yake.
I want us to prove to these people that you guys are loyal to each other.
Yeah. Of course we are.
Na tuweze kuwa ya kwamba tunaprovia these people that tuko sawa.
Yeah.
Na from next week Monday ama Tuesday, I invite you to our studios. Mnakuja, mnaongelesha watu. Story inaisha. Unaona? But first of all, nataka tuweze kupitia kwenye simu yako.
Eh, bwana.
Tunataka tu kuangalia watu ambao unaongeanga.
Eh, hii simu imebeba mambo mingi bwana.
Mimi nataka tu kuangalia ama tuangalie simu yake,
Eh, yangu imebeba mambo mingi bwana.
tuangalie yake.
Sasa wapi sasa? Where, what?
Wacha nikuonyeshe what we do.
Yes.
Umemsave aje? I just want to know, niwekee password.
Oh, okay, sawa sawa.
Nini mikono inatetemeka baba?
Ah, sina issue bibi. Unajua sasa, unajua this
Ushaanza kusweat baba, hii si ni maji
we just met. Unajua sasa nikikupea hata simu uanze kuperuse through it bana.
Nataka tu kuona.
Unajua mambo mingi inaendelea kwa hii.
I just want to see umemsave aje yeye. Tuambie umemsave aje.
Nimemsave my queen.
My queen. Give me your last three digits.
270.
270. The last three digits. Tunaangalia vitu kama babe. Roho inapiga.
Niko sawa, niko sawa.
Mwanaume. Ah, yeah.
Eh.
Nasema 270, eh? Confirm again, umemsave aje?
My queen.
My queen.
Ah.
Good. Acha tuangalie my queen. Yeah. Oh yeah, of Course babe, I'll buy you a new. Oh, hii ni namba yako. Who's Teacher Nancy?
Teacher Nancy ni matron wa CU. She's my colleague, tunafanya naye. Tunafanya naye, yeah.
Are you okay akiita colleagues wake dear?
I'm okay. I'm okay with that.
Haina issues. Dear friends, dear colleagues, dear Kenyans.
Unajua ubaya wa wakale wakikimbia wasikikangi wakihema. Lakini mi nasikia ukihema already. Mi nasikia ukihema. Ai?
Ah, my friend, sasa umeanza kunifinya hivi, I'm being nervous now because unataka kumake ikwe?
Big issue.
May your dream come true. Ulimwambia unataka kufungua branding company ya vitabu. Okay dear, all shall be well. Let's put God first. That's why nimeona jina dear. Hiyo ndio jina dear. So, jua hata Safaricom wana Twitter dear. Acha tuangalie babe. Babe ni yako tu. Queen. Hata mi wangu namsave. Nimsave.
Because I believe I'm a king, eh?
Eh? Na unaona huyo ni your queen. Madam Nyaga, no need sweetheart. We don't have a vacant in our school. Who's Madam Nyaga?
Madam Nyaga nilikuwa nataka kupeleka Precious huko, but madam akasema aende.
Kwa nini unamuita sweetheart?
Sijamuita sweetheart.
Hai, my friend. Si ni sweetheart.
Sijamuita sweetheart. Not really. Niye ndiye ameniandikia, si mimi nimemwandikia. But namuignore tu. Unaona, hata akiniandikia unaona mimi nimemjibu nini?
Watu wanajitetea sana.
Yeye ndiye ameniita, mimi sijamjibu anything.
Eh? This is no need sweetheart. Hatuna vacant kwa shule yetu. Oh, yeye ndio alikuwa, oh, yeye ndio alikwambia.
Ni alikuwa ameniita hivyo.
Na anakuitanga sweetheart.
I don't know why she decided to call me that, but yeah.
Ushaiona message kama hiyo wewe? Ushaiona hapo?
Aliniambia.
Alikwambia? Na kwa nini ulidelete wakati ulimwambia? It was deleted one.
Yeah, but now it's not necessary being there. Itaweka tu emotions za bure.
Okay. Oh, upendi kumhit na emotions.
Hakuna haja, some things are just left unsaid. Si lazima.
Acha tuangalie maneno ya siri sana.
Ah, hakuna kitu too much confidential. Hizo zingine unaona tu ni biashara, hiyo ni mambo ya kazi, hiyo ni WhatsApp group ya job. Ah, nothing serious hapo ati.
Anaweza fanya any side hustle. Saa hizi watoto wamefunga shule. Niambia, yeah, I can teach your children, okay. It is my passion. Okay.
Those are work related.
You want to start a printing company ya vitabu?
Yeah. Unajua saa hizi bana mambo inakuwa mingi, so nilikuwa nataka kuventure kwa biashara kidogo. So na ulikuwa unaniuliza mambo ya economy. Nikiongeza na hii mshahara kidogo, at least naweza pata something to move forward.
Do you have any other WhatsApp apart from this one?
Not really. Niko tu na hii na hiyo GB WhatsApp.
Ni hii moja. Uko sawa na hii simu? Nimeona tu vitu tu kidogo, dear akiita watu sweetheart.
Yeah, niko sawa. Niko sawa kabisa.
Bro, let me tell you something.
Yes.
Kuna maneno ambayo yanaweza provoke mwanadada. Dem asikie vibaya na akasirike. You should avoid hizo darling, sweetheart nini nini.
Yeah.
Kama sasa tumeona kuna mtu ambaye anakuita sweetheart.
Okay.
Jaribu kuweka limit. Lakini my main question is, what is the secret ya mtu kama wewe kukua kwamba kuna hiyo message moja ulikuwa umedelete ya Madam Nyaga?
Yes. Yes.
What is the secret? Sijaona mwanadada ambaye mmepanga mambo yote ya uhusiano wa nje ni nini? What is the secret?
First of all, mimi najua I'm a married man na I should behave as such. So unless we're talking about business na mambo work related things, I don't think I should go to that direction. Yeah, siwezi focus kwa vitu mingi. Nasema hata ukitaka kushika sungura, focus on one, utaishika, yes.
Kuna kitu hata ungetamani kuingia kwenye simu ama ulikuwa umeangalia? Nimeretrieve hadi hiyo moja ilikuwa imekuwa deleted. Nisaidie na yako.
Hapa.
Help us with yours.
Ah, sawa.
Unaona venye unachukua yako haraka.
Eh, mazee.
But congratulations.
Eh, ni ngori ngori ngori, lakini noma sana.
Hii ni noma. Did you expect that naweza toa zenye umedelete?
Eh, wewe asiko na expert. I don't know umetumia technology gani lakini
Hiyo moja imepatikana. Imagine sasa, that's what I'm telling you.
like but
Unaweza chat na mtu hapo. Ukiweka ile kodi yetu unatoa vitu ambazo ulikuwa umechat sana even 3 years.
Ah, la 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 la.
Umemsave aje?
My queen, my king.
My king.
Yes.
My queen.
My king.
Oh. Umemsave my queen, your queen.
Yeah, she's my queen. Yeah, she is.
Ama ni yeye alisave?
Yeah.
Take your password.
Takumbuka kuchukulia pressure zile nini. Alikuwa anasema nataka chipo.
Nilikuwa nasema hata kachipo.
Oh. Alafu ile dress alimaliziwa kutengenezewa. Siku ile dress ilikuwa uende upik.
Nimesahau. Nimesahau kunini kupigia huyo mtu mwenye alikuwa niletee hiyo dress.
Ah, so unajua birthday yake next week ndio ufungue shule, so na naona hizi ni pia amani kama hiyo dress ijakuwa so
Nitaorganize. Nitaorganize. Organize.
ni sawa sawa. Taenda tao baadaye, taenda kucheki ule msee.
Okay. Yule mwenye alikuwa ni wa kunini?
Yeah, huyo jamaa anafaa kwenda kumuona baadaye.
Who's Vinny? Hey, honey, I told you that I'm in ward 15 nahudumia mgonjwa.
Yule si ni colleague?
Kwa nini anakuita honey? Yeah. Hey honey, I told you I'm in ward 15 nahudumia mgonjwa.
Hai. Huyo tu ni colleague tu ana
Kwa nini anakuita honey?
mi sikurespond, sikumwambia ati hi hi honey ama anything.
But him calling you honey, do you feel like it's right?
No, it's not right. So niliongea na yeye nikamwambia aache kuniita hiyo majina 'cause I'm a married person.
Bro, what is the meaning of the word honey?
Eh. Honey sweet.
Si ni kitu poa?
Eh, kwani
Are you in a relationship with him? Ongea tu kweli.
No, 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 no. No.
Kama anakufisia tu.
Eh, si unajua tu.
Lakini hata pia
Prayer group. Acha tuangalie love. Ina Nipatie namba zako tatu za mwisho.
486.
5 6. Yeah, you're my king.
Bibi tunachelewa.
Time. Nataka tuende. Si tumalize tu tuchomoke. Juu sasa hata mimi naona.
Kuja, kuja. Ah, kaa tu hapo madam. Acha tu nini? Acha kaa tu pale. Father Dennis Thika Parish. Kuja tusomee pale. Alimwambia, "Hey, hey baby girl, Huyu ni Father Dennis, Thika Parish.
Thika Parish, yes.
Yes dear, utapatikana lini? Akamwambia nimekumiss. Akamwambia niko busy job.
What?
Oh really? Thanks. Akamwambia Sunday I don't see you. I didn't see you in church. Can we go in Naivasha on Saturday? Ile place tulilala last time. Come on.
Ni nini hii?
Soma zote.
Nini babe?
Kidogo kidogo kidogo.
Soma zote.
Let me see if my hubby will be around. I confirm. Really miss you. Ni nini hii? What is this?
Sio ni father wetu.
Father wenyu mnaambiana nini sasa? Mambo ya kumisiana imeanzia wapi? Nini unamwambia? Place mlilala, kwani mnalalaga wapi?
Uh-uh, kibabe, si hivyo.
No, niambie hii inafaa kumaanisha nini?
Si hivyo aki.
No, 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 hii inafaa kuna niambie inamaanisha nini? Hii inafaa kumaanisha nini? Ati place tulilala, unalalaga wapi?
Aki babe. Si hivyo, si hivyo aki babe.
Hii inamaanisha nini? Wewe unaelewa Kiingereza ama hii ni Kiswahili? Inauliza hii inafaa kumaanisha nini? What is that supposed to mean? Hii inafaa kumaanisha nini? Hii inafaa kumaanisha nini? Hii umemwandikia
Aki babe, si hivyo.
ati ile place tulilala last time. What is that supposed to mean?
Mi hata sijui alikuwa anamaanisha nini lakini
No, huwezi niambia huwezi jua hii inamaanisha nini. No, no, I'm not a kid.
babe, si hivyo.
No, I'm not a kid. Sasa unaanza no, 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 no.
Si hivyo.
Listen, listen, listen.
Si hivyo babe.
Don't baby me. I'm asking you a very simple question. Jibu tu.
Si hivyo.
Ati let me see, ile place huyu kulala inamaanisha nini? Si ndio umeandika? Si ni ameandika? Na umemwandikia ati if my hubby will be around, really miss you. Who do you miss? Hii message inafaa kumaanisha nini?
Aki si hivyo babe. We'll talk, we'll talk.
Hebu unajua labda sielewi Kiswahili.
We'll talk, we'll talk.
Aya, tunatalk nini ama ndio umeandika ati okay?
Tutaenda kusolve home babe.
It was no, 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 no. Si, nimepeana simu yangu ameangalia. Niambie it was really nice and sweet last time. What was sweet? Answer me, what was sweet?
Babe, babe, si hivyo, si hivyo, please, please, please babe.
Don't baby baby me, niulize what was sweet. Sasa ama utaniambia nani alikuwa na simu yako? Is this your phone? Is this your messages? Who is Father Dennis ni nani?
Father Dennis ni wapi? Huyo Thika Parish.
Ni father wetu alinaenda kushirika.
Let me ask you, unaendanga church, how do you start missing the church? Umemwita nani? Father. Unamiss aje? Mnalalanga naye wapi?
Aki babe, si hivyo, si hivyo, si hivyo, si hivyo, si hivyo namaanisha babe, si hivyo, si hivyo namaanisha, si hivyo namaanisha.
Ama hii message inafaa kumaanisha nini? Ama kuna kitu sielewi hapa? No, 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 no. Ni nini? Si ni umeandika hii? Alafu yeye pia amekuandikia nini? Fuck. Hii ni nini? Ati sawa, you forgot your pink dress. Kai, Jesus.
Talk.
Ati you forgot your dress and panty last time.
Please, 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 please babe.
Nichukulie. No, ngoja ngoja, ni wewe uliandika hizi messages?
Si mimi, si mimi aki.
Ati nichukulie please.
Si mimi, si mimi, si mimi babe, please.
That is nice. Ati how no, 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 skiza, skiza.
Please babe.
Ati how is my daughter Precious? Ati ama anamaanisha nini mtu? Ati how is my daughter Precious doing? Bro, hebu check his stuff. So you've been cheating all along, si ndio?
No,
That's nice. How is my
Eh?
no, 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 no,
daughter Precious doing?
So you've been cheating all along, eh?
Nilimuona church
no.
No, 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 no. Hebu niulize.
amekuwa then tunafanana.
So umekuwa ukinidanganya all along.
She's good and she will
Hapana, sijakuwa
What do you take me for?
and she's good
nikikudanganya.
For all those years, let me tell you.
and she's well.
So you've been doing all that,
Yes, she looks like you.
No,
huh?
Say hi to her.
no.
Sawa.
Behind my back, eh?
See you on Saturday.
Hapana, hapana babe.
Eh?
Make sure you come. I told you
Mbona anasema Precious ni mtoto wake?
you are meant for each other.
Hamaanishi hivyo.
6 years, imagine.
Ah, unamaanisha nini? Kwani umesoma nini? Wewe umesikia nini?
See you, hun.
Ah, kuna
Yes, we are meant for
Please babe. Not
no, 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 no.
each other.
what you think.
Listen.
Not what you think.
Can't wait to see you.
Listen, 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 listen.
True, honey. I told you if I wasn't a priest, I would have married you for sure.
Listen. Ah, ah, mimi hakuna kitu nafikiria. Nafikiria chenye nimeona. So umepewa simu yangu umeangalia kila kitu.
See you then. Bye.
Mimi naangalia na naongelea chenye nimeona.
Bye too. Love you. Shit.
What is that? What do you mean?
That Precious
What?
Shika.
lying. No, see hivyo.
No, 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 no.
Precious ni wetu.
What do you mean?
Please.
Hii simu ni nani alikuwa anaandika hizo texts? Like now you're making me mad. No, it's like I'm a dreaming.
No, no.
Ni kama hii inafaa kumaanisha nini?
Aki, si, not ni wako, Precious ni wako.
Eh? Precious mtoto wa nani? Na mbona anamuita mtoto wake? Na mbona unamjibu unamwambia ati he's doing okay?
Ah, ah, namuitanga hivyo juu anaendanga Sunday school huko.
Unamuita aje? Kwani ni father wa nani?
Si ni father wetu.
Father wa nani? Father wa Precious ama ni father wa nani? Yeye ni father yake kivipi?
Ah, ah, si ni pale naenda kushiriki.
Ndio nauliza no, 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 no.
Sasa sisi tunamuitanga father.
Na mbona okay, mnalalanga na father wapi?
Hapana, tulalangi na yeye.
No, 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 I'm not stupid, eh? I'm not stupid. No, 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 stop, don't baby me.
Please,
I'm not your baby. Unasikia? I'm not your baby.
please, please babe. Don't.
Unanipata?
Aki tutasolve.
Wacha kunishika. Don't touch me. Baby inatokea wapi? Who is this father huyu unasema mnashinda mkiandikiana text hapa?
Unaweza sahau aje dress yako kwake? Yeah?
You go to the same church, bro?
Sikusahau, si kusahau.
I don't, mi siendangi hiyo church anaendanga, lakini yeye anashindanga huko hata zingine anaenda mpaka usiku.
Wewe unaendaga gani?
Mimi naendanga Restoration Ministries.
He?
Mimi na Restoration Ministries. Yeye aliniambia ati oh, ati yeye alilelewa kwa Catholic, so nimuache yeye ati huko ndio alilelewa na wazazi yake hawezi kubali enda church ingine. No, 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 relax. Like bro, mimi hata sijui hii inafaa kumaanisha nini?
Please, babe.
Listen and listen, listen and listen very well.
Tutasolve
Whatever you are doing, my friend, chenye unafanya hapa, thank God. At least leo nimekujua wewe ni nani. At least nimejua wewe ni nani.
Please, babe. Please, babe.
At least the 5 years we've been together, this was your day.
Please, babe.
Hakuna mwizi anaendanga scot free.
Please, babe. Uh-uh, please, babe.
Wacha nikwambie tu ukweli, hakuna mwizi anapoteanga.
Please, babe.
No, no, don't baby and don't touch me.
Please, babe.
Ah, ah.
Why?
Don't touch me. Unasikia? Don't ever dare touch me. I'm not your baby, unasikia? Na usifanye ni na tuko barabara, unakaa ukijua hivyo, unasikia? We are here. And let me tell you, I'll make sure that I get to the bottom of this. Lazima nijue nini inaendelea. Lazima nielewe nini inaendelea hapa.
Aki, please, babe. We can solve at home.
Tuna solve nini?
Twende tukasolve home.
Okay. Nauliza nini wewe uelewi hapa? Nini inaendelea kati yako na wherever?
Hakuna kitu inaendelea, hakuna kitu yenye inaendelea.
Nini inaendelea na father?
You can go and confirm to him with the priest.
Why is this na nani? Na nani? Na nani?
There's nothing.
Let me tell you. Let me tell you.
There's nothing.
We have made all this miaka mingi sana. Lakini ujinga yako ni umebomoa. And I'm telling you that for free. Let me tell you, hakuna siku.
Please, babe.
Sikiza, usiwahi niita baby, unasikia? Now it's true. It's apparent.
You are my
Inaonesha vizuri sana umekuwa ukifanya mambo kando yangu ambayo mimi sielewi. Nini sijawahi kukufanyia?
hapana, si hivyo, si hivyo, si hivyo, babe.
What have I not done to you? Ni sijawahi kukufanyia nini?
Si hapana, sijawahi.
Umewahi kosa anything kwa hii life? Ni nini sikufanyiange? Don't touch me. Usiniguze. Ni nini sijawahi kupatia?
I'm sorry.
No, don't. Na sitarudia mara nyingine. Usijaribu kuniguza. Unasikia? Enda guza huyo pastor wako huyo. Sema sijui unamwita father. So hiyo ndio unaenda kufanya kule behind my back.
Hapana. No, I don't do that.
Yeah? Na kutrustia kila kitu.
I don't.
So I've been a fool all along. Si ni kweli?
Hapana. Si hivyo, si si
I've been a fool all along, si ndio? Don't touch me. Na usiendelee kuniguza juu nitakufanyia kitu kibaya, sawa?
okay.
Sijui kama tunapatana. Huyu father huyu na wewe yenyu itajulikana. Na itajulikana very soon. Na hata hakuna mahali tunaenda na wewe, unasikia? Na hata kwangu usikanyage. No, sikuwa najua na deal na prostitutes. Not in my house. It can never happen in my life.
Don't call me that.
Unasikia?
Si umwambie basi your father ni nani?
Don't call me.
Huyu father ni nani? Bro, hebu niongeleshe huyu. Juu mimi sijui nitamfanya nini huyu.
So,
I have sacrificed a lot, bro.
Msipigane.
I have really sacrificed a lot.
umeniharibia boma yangu. Mbona aje?
Nime sacrifice a lot for this lady.
Mbona umeniharibia surely?
Na hata mwenyewe anajua. Hata mwenyewe umepitia simu yangu. Mimi na ukora yote hapa. Si nimekupea na nimekuwa clean.
Yeah.
Mbona umeniharibia boma yangu surely?
Yeye ananifanyia nini?
Si ungeonge wewe ni ungefaa umwambie.
Ni nini unanifanyia? I have did, nini sikukufanyia?
Why? Why have you done this to our relationship?
Know that you have done this relationship. He's only doing his job. Unanipata? He's only doing his job. Don't touch me. We bro, hebu ongelesha huyu. Because mimi hiyo story, let me tell you, I am going to find that pastor of yours. And my friend, I'm telling you, nitawamaliza. Wewe na yeye na mtaenda. Na hata kwangu usikanyage na huyu mtoto wako wake. Mimi kwangu sijajaribu kanyaga. Bro, thanks bana.
Nitolee microphone yako tafadhali.
Wacha kunisongea huko, wacha unashikashika nini? Shika microphone yako. Na unajua huyo father wenyu lazima tutapatana na yeye. And I must get to the bottom of this. Wewe ndio pastor yako ama yeye sijui anaitwa father wako, you must go.
Usimpige.
You can go to hell, bro.
Please, babe. We can talk, we can talk, we can talk, please.
Nitakuongelesha, umefanya a very good thing by the way.
Let me write you my number.
Chukua namba yangu, I'll talk to you. God bless you so much, eh? You have done a lot of things for me leo. At least leo imekuwa eye opener. Leo nimeona kitu. So nimekuwa nikimtrust, I've done everything, nimekuwa niking'ang'ana
That's my number. Tunaweza.
Please, babe. Please, babe.
na sacrifice a lot of things.
We can talk at home.
Now this is what she does in my back. Nobody, naona mtu aliniambia hata hii marriage it doesn't work. Marriage is a hoax. Kumbe ni scam. Toka usinishike. Tana mimi.
Please, babe.
Usijaribu kuniguza. Huyu mimi naenda kupatana na huyo pastor wako leo. Unajua mimi ni nani? He has to understand that. Haizi cheza.